Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka ni huu wa 2025. Kuna jambo ningependa kulizungumza ambalo Mungu amenifunulia usiku wa tarehe ya leo. Na jambo hili nitaliongea kwa mafumbo, sitaliongea waziwazi. Naomba tu nisikie vizuri hapa, kuna vitu nitaongea na vitakuwa na msaada. Ukisoma kitabu cha Luka, Luka sura ile ya 11 ukianzia mstari wa kwanza hadi wa 8, walipokuwa mahali fulani, Yesu na wanafunzi wake, wanafunzi wakamwambia Yesu, hebu utufundishe sisi kusali kama Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Yesu akamwambia hivi, mkisali semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe au litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Alafu anasema utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu. Anaendelea pale vizuri. Kuna vitu vitatu Yesu amevisema: Baba aliye mbinguni, ufalme wake uje na mapenzi yake yatimizwe. Alafu baada ya hapo wanadamu wanapewa riziki. Riziki ni mafanikio. Riziki ni mafanikio. Riziki ni baraka. Riziki ni kupewa mahitaji yako. Unaumwa kupona, una umasikini, kuondolewa kwenye umasikini, yaani kupewa mafanikio ya kwako mpaka matatu haya yatimie. Baba aliye mbinguni aje, anasema jina lake litakaswe au litukuzwe, Baba aliye mbinguni ainuliwe, alafu ufalme wake uje, mapenzi yake yatimizwe, alafu ndo riziki inakuja. Hii ni formula ya kuomba, lakini si tu kuomba, pia ni formula ya kuishi hapa duniani. Utagundua sasa hapa kwa nini watu hawafanikiwi, kwa nini watu hawapigi hatua. Kuna tatizo. Kama tumesikia vizuri, na unapokosea tu kwenye yale ambayo Mungu amekuagiza au huu mstari ukiukosea tu, ambacho kinaamka ni kupelekwa utumwani. Ndivyo inavyokuwa. Kuna vitu ukivikosea tu automatic unaingizwa utumwani. Ukikosea kumleta Mungu kwenye ndoa yako, kwenye nchi yako, kwenye jamii yako, ukikosea kuleta ufalme wa mbinguni au ufalme huu ukaja, alafu usifanye mapenzi yale ya Mungu au usitimize lile agizo, kinachofuata ule ufalme huwa unaondoka na mambo yake, alafu baada ya hapo unaingizwa utumwani. Wana wa Israeli walipomkosea tu Mungu waliingizwa utumwani. Adamu na mke wake Hawa walipewa agizo kwamba mnaweza kula matunda ya miti yote ila mti huu msile. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wako Eden pale. Walipokosea tu wakaenda wakala ule mti, waliingizwa na wenyewe wapi? Kwenye utumwa wa shetani wa mauti. Mungu akawafukuza pale Eden na pia akawalaani. Wakaanza kuzaa kwa uchungu na kula kwa jasho na kula kwa uchungu. Mateso yakaanzia pale. Mwana wa Mungu, unapoona umeingia kwenye mateso, usije ukajipa moyo. Ukiona umeingia utumwani, ukiona umeingia utumwani, unatumikishwa pasipo faida, ujue kuna kitu kimekosewa. Ni Biblia ndivyo inavyozungumza. Ukiona kanisa limeingia utumwani, kuna kitu kimekosewa, sio cha kimwili, sio cha kimwili, ni cha rohoni. Mimi kama kawaida yangu ni kupiga tu kelele, kupiga tu kelele, ila anayesikia kelele hizi na akazifanyia kazi atafanikiwa. Danieli na Meshaki na Shadraki na Abednego, Bwana aliwaambia waingie utumwani kwenye nyumba ya Nebukadreza. Hawakukataa, hawakukataa kwa sababu tayari Baba zao walishakosea, kwa hiyo ikabidi waingie utumwani. Bwana akaambia mtumie akili zangu, hata kwenye kula yenu mtakula mihogo na mtama, lakini mfanyie kazi Nebukadreza. Hiyo kazi mnamfanyaje? Kwa njia zangu. Wako utumwani, wako utumwani, wako utumwani. Kuna mtu anaitwa Yusufu pia hivyo hivyo, alichukuliwa utumwani na ndugu zake ndo alimteka. Yusufu alikosea, alikosea maono ambayo Mungu amempa kwa ajili yake yeye, akaenda kuwaambia ndugu zake makosa yale. Nini kimetokea? Safari ya utumwani ikaanza pale pale. Ndiyo kithiolojia kabisa kabisa, huwa tunasema ni mpango wa Mungu. Mungu ana njia nne kulingana na maandiko yanavyoeleza za kumpeleka mtu kwenye hatima yake. Ziko njia nne, four ways, njia nne. Kwenye Mathayo nafikiri ni 6 mstari wa ngapi, wa 13 hivi kama sikosei, mpaka 14 pale, anasema njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Hiyo njia ukiitafuta kwenye Agano la Kale utagundua ziko njia nne. Kwenye Kumbukumbu la Torati 30:19 anasema nazishuhudia mbingu mbele yenu, nimepokea uzima, mauti, baraka na laana. Chagua uzima upate kuishi. Kwa hiyo kuna njia ya uzima ipo, kuna njia ya baraka ipo, kuna njia ya laana na njia ya mauti. Zote unafika katika destiny, lakini unafikaje fikaje? Njia ya uzima unafika destiny, mambo yako yakiwa hayajaharibika. Maana uzima ni uhai, vitu vilikuwa vinaishi. Unafikia malengo yako, kampuni yako haijafa. Unafikia lengo, hujapata hasara. Unafikia dhumuni lako au unafikia hatima yako, mambo yako yakiwa ni mazima, hayaja kabisa, hayajaharibika. Alafu na njia ya baraka, unafikia lengo kwa kibali. Baraka ni kibali. Unafika lengo kwa urahisi, kwa kibali. Alafu kuna njia ya laana, njia ya laana, njia ya kuto kukubaliwa, njia ya vita. Unafikia hatima lakini kwa vita, kwa kupigana sana. Unafika hatima umechoka. Kwa nini? Vita umevipiga sana na imani yako umeilinda kweli kabisa, umefikia lengo, lakini vita umevipiga mno. Njia ya laana. Alafu kuna njia ya mauti sasa, njia ya kifo. Unafikia lengo, lakini kuna vitu kwako vimekufa kabisa. Unafikia lengo, ndoa yako imeharibika. Unafikia lengo, watoto wako wameharibika. Unafikia lengo, kampuni imekufa. Unafikia lengo, vitu haviendi. Si mimi, ni maandiko yanavyosema kwenye Kumbukumbu la Torati, njia ziko nne. Sasa kila njia ina maagizo yake na unayafata tu kama mtu asiyekuwa na akili, lakini una akili. Na hizi njia huwa zinakuja kwa nyakati. Unapewa nyakati za uzima, unapewa nyakati za baraka. Kila mtu anasema yes, ndio, ndio, ndio. Kuna wakati unafikia lengo, kila kitu kinaamka, kinaamka kinakusaidia au mambo yako hayaharibiki. Alafu kuna wakati unafika sasa, inabidi mambo yaharibike ili ufike, inabidi upoteze ili ufike. Anasema yule anayepoteza ndio anaokoa, anayeokoa anapoteza. Kwa hiyo ukifika pia unajua huu kweli wakati wangu wa baraka umepita, wa uzima umepita, leo niko wakati wa laana, inabidi nipoteze ili niende. Apoteza tu, poteza, maana ndio wakati ambao upo sasa, poteza ili uende. Nataka kusema nini? Yamkini kuna kosa ambalo Adam na Hawa watalifanya.
Basi Bwana ananiambia kuna safari inakuja, kuna safari inakuja ya kwenda wapi? Ya kwenda kwa Farao. Ya kwenda wapi? Ya kwenda kwa Nebukadreza. Na safari hiyo watu wa Mungu wanatakiwa wawe Danieli, wawe Shadraki, wawe na Abednego au Meshaki. Ile kundi la watu wanne lile la Danieli, Shadraki, Meshaki na Abednego, wawe vile wakamtumikie Nebukadreza, na Mungu atawatumia kwa Nebukadreza, au wawe Yusufu. Narudia tena, Mungu huwa habadiliki, shetani pia huwa habadiliki, wanadamu wanabadilika. Nisikize vizuri, wanadamu wanabadilika. Kwa yamkini kabisa wanadamu walioitwa na Mungu wakabadilika au wanabadilika, wakaliacha kusudi la Mungu, basi wana wa Mungu lazima wawe Meshaki, Shadraki na Abednego. Mimi nasema tu leo, huwaga mimi na kawaida ya kusema mambo mapema, na watu huwa hawanielewagi. Watu huwa wananielewa mambo yakishaharibika, ndio sasa wananielewaga. Ila mimi na kawaida ya kusema mambo kabla. Kwa naona safari hiyo ipo. Okay. Tena kabisa kuna kijana ambaye nilimuona kwenye maono. Huyo kijana naona alikuwa anapita akiwa anafanya patano. Huyo kijana anafanya patano na anapita anaongea kabisa friendly, kwa urafiki kabisa, lakini nyuma ya huyo kijana kuna mashauri ambayo ni kana kwamba katika kupatana kule kama kukifeli, ni kana kwamba kuna shauri litafanyika. Sijajua ni shauri gani, lakini kuna shauri litafanyika ambalo halitakuwa zuri. Kwa hiyo kwenye maono yale Bwana akaniambia, waambie wakubali, waambie wakubali. Nisikie tu vizuri, mambo bado hayajatokea, waambie wakubali. Na hata pia mimi pia nikaambiwa kubali, kubali. Narudia tena, sizungumzi sio hapa, siongei habari za uchaguzi. Maana kuna watu hapa wataingiza kwamba utaanza kulinganisha huyu anaongelea uchaguzi. Siongelee uchaguzi hapa. Mtu wa rohoni hapa atakuwa ameelewa tu. Naongea vitu vingine, ndio maana nimeanza na story ili nikija kuongea mambo hapa uweze kuelewa. Kwa hiyo kuna safari ya watu wa Mungu kwenda kuwa Danieli. Sasa ukikataa kuwa Danieli, kataa kuwa Yusufu, kuna kitu kitakutokea. Lakini pia kwa njia hiyo hiyo ya kuwa Danieli, kwa njia hiyo hiyo ya kuwa Yusufu, kuna kitu mbele Mungu atakifanya kikubwa sana. Maana tayari kuna kosa lishafanywa au kuna kosa litafanywa au litafanyika kama watu wasipomsikia Mungu sawasawa. Kuna kosa litafanywa au litafanyika. Kwa Bwana akaniambia yes, ndio, waambie wakubali. Okay, narudia tena, siongelei mambo ya uchaguzi hapa. Watu watapeleka akili kwa uchaguzi. Hapa naongea kitu kingine kabisa, tofauti, kingine kabisa, tofauti, tofauti kabisa. Okay, ngoja nigusie vizuri kwa mbali sana. Nazungumzia maisha.
Nazungumzia kuishi kwa Danieli walipoenda kwenye nchi ya Wakaldayo, wamechukuliwa wameenda utumwani. Kule utumwani waishije? Yusufu amechukuliwa amepelekwa utumwani. Mungu anampa instruction, maelekezo Yusufu kule Misri aishi vipi? Anaambiwa Yusufu, tulia, tulia Yusufu, tayari wewe, tayari wewe, tayari wewe uko utumwani, ushatekwa. Tulia, tulia, tulia. Ukiambiwa kaa hapa, we kaa, acha ubabe, acha sasa kujifanya kama kwamba wewe unajua sana. Tulia. Ukiambiwa pita hapa, we pita tu, pita tu. Katika kupita kuna mahali Mungu atakuinua. Tulia Yusufu, tulia. Danieli anaambiwa na yeye pia hivyo atulie kwenye kila kitu, asikilize kile ambacho Mungu anamuonyesha. Mungu anamwambia nini, afate ile. Kwa nini? Tayari wako utumwani, tayari wako utumwani, tayari ile sanamu ya Nebukadneza tayari ipo, imesimama, tayari ipo, inafanya kazi, lakini ndani ya huo utumwa Bwana atawapigania. Ndivyo ilivyo ambavyo ilitokea kwa kipindi kile. Kwa hiyo natumia hii story kwa sababu watu hawakutaka kunisikiliza, watu hawakutaka kunisikiliza. Jamani, mimi nikija hapa mbele yenu hivi, jamani, mimi sina kona, sihitaji eti mimi natafuta umaarufu au labda viewers huku YouTube ili YouTube wanilipe. Hapana, maisha yangu ni zaidi hata ya hizi dola 100 mia za huku YouTube, zaidi zaidi sana. Sitegemei pesa mimi kuishi. Ni kweli pesa tunaitumia kuishi, lakini namwangalia Mungu. Kwa hiyo nikija hapa kuzungumza, hebu tu nisikilize. Ndio maana kuna vitu naviongea leo hapa ili vitakapotokea watu msishangae, ni agizo. Kwa sasa hivi hayapo na hata hakuna aliyefikiria, lakini mambo haya yanaenda kutokea sasa. Kuna kijana atapita tena, hata atasema hebu nenda kafanye kitu fulani hiki ili kilete utukufu fulani, ili huyu na huyu aweze kukaa mahali fulani. Watapita kabisa. Na nyuma ya hilo shauri kuna shauri lingine ambalo shauri hilo lingine si shauri jema ambalo litasababisha madhara kwa watu wengi zaidi. Okay, naomba niongee hapa nieleweke vizuri. Kwa mfano rais wetu wa nchi Mama Samia, kuna vitu akifanya vizuri Watanzania wote wanaamka. Kuna vitu ikatokea labda amevikosea, tumekosea wote. Rais wa nchi pia yeye ni mwakilishi pia katika Umoja wa Mataifa kule. Kuna vitu inabidi pia yeye avifanye kwa sababu ya ulimwengu ulivyo, ili kuepusha mambo kama yale ya kule Kongo ambayo kule yanaendelea. Kuna vitu inabidi avifanye kuepusha mambo kama yale kule Libya. Kuna vitu inabidi aviamue, havitaki, lakini inabidi avifanye kwa sababu kama asipofanya yale mambo ya kule Misri yanatokea hapa, mambo ya kule Libya yanatokea hapa, mambo ya kule Kongo yanahamia hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa usalama wa nchi yake inabidi kuna vitu avifanye tu ili raia wake wawe salama. Huu ni mfano nimeutoa. Ukiwa baba kwenye familia, Kuna vitu kweli huvipendi, lakini inabidi uvifanye kwa usalama wa familia yako, mke wako, watoto wako. Ukiwa mchungaji mwenye kanisa, kuna vitu inabidi ufanye hata kama huvipendi, kwa usalama wa kanisa. Yaani kiongozi au mkuu hasimami mwenyewe tu, ana watu wake na anafanya maamuzi kwa watu wake. Ndio maana pia huwa naambia hata wanandoa, imetokea hata kama mmegombana, mmekozana, inafikia swala la watu kuachana, jambo la kwanza angalia wale ambao wamejishika kwenu, maana divorce yenu inaweza ikaondoa maisha ya watu wengine huku, inaweza ikaharibu pia na maisha ya watu wengine. Kwa maamuzi lazima yaangalie kwa mapana zaidi. That's why swala la divorce sio dogo. Kwa hiyo ambacho Bwana ananiambia, kuna maamuzi mkiyaamua, kuna vitu vingi sana mtavipoteza. Chagueni njia ya uzima, chagua njia ya uzima. Kuna vitu vikubali, ili hapa na hapa na hapa kuwe na uzima, ili huyu awe mzima, huyu awe mzima, huyu awe mzima, huyu awe mzima. Wewe kubali kupita hapa ili kuwe na uzima. Yesu alikubali apite njia ya laana kwake yeye, ili watu wake wawe na uzima tena, wawe nao tele. Ndicho kitu Mungu ameniambia siku kwa mkia leo kwamba kubali, kwamba kubali, alafu tunamngojea Bwana, tunamngojea Bwana. Kubali alafu tumngojee Bwana. Hichi kitu bado hakijatokea, ila muda sio mrefu kinaenda kutokea. Kwa upande fulani pia jambo hili litakuwa na aina ya mafanikio fulani hivi yatakuwepo, lakini Bwana ameruhusu. Pita tu, pita tu, pita tu. Kuna vitu natamani kuvisema lakini siwezi tena kuvizungumza kwa sababu ya wakati, na wakati umekaribia sana. Mimi leo naongea mwisho mwisho tu, naongea kwa kumalizia, kwa kumalizia tu, kwa kumalizia tu. Kuna maisha ambayo pia mimi binafsi Mungu amenipa, sitoyapenda, sitoyapenda, lakini kwa sababu ni Mungu ameniambia pita huko, nitapita, pita tu, nitapita tu. Maana ni Mungu ameniambia pita huko, pita. Kwa hiyo nitapita tu. Kuna vitu tunafanya kwa ajili ya Mungu. Mimi niishie hapa tu, nisiendelee. Wale ambao mmenielewa basi mmenielewa, ambao hawakunielewa rudia hii video tena kuisimama mara ya pili, unaweza ukaelewa. Ikiwa tena hujaelewa basi muulize Mungu atakufunulia. Maana hili jambo ni la siri sana, sitaki kuliongea hapa, sitaki kuliongea. Lakini muda si mrefu mtaona kuna baadhi ya watumishi wa Mungu kuna njia wameishika. Sikiliza, ni agizo la Mungu hilo. Mimi nasema ikiwa bado haijatokea, ni Mungu ndo ameagiza wapite huko. Tena wapite kwa sababu yenu, wapite kwa sababu yenu. Maana sio kila kitu ambacho kinatokea watu wakaanza kushutumu. Waswahili tuna usemi wetu, tunasema hivi, kuwa uyaone, kuwa uyaone. Ukiwa mtoto kuna vitu huwezi kuvielewa ambavyo baba anavifanya huwezi kuvielewa, na wewe kuwa ufike pale alafu ndo utaona. Wewe ni mshirika wa kawaida, hujui. Kuwa na wewe mchungaji alafu utaona kama ni kazi rahisi. Unaweza ukaona wenzako wanakosea tu, na wewe njoo kaa, njoo na wewe ukae alafu tuone. Kumbe wengine hawakosei, utagundua baadaye mbeleni kule. Mungu abariki sana, Mungu atie nguvu. Wale ambao mnanipigia simu kuhusu kuja hapa kanisani, tuko hapa Arusha, eneo la Kwa Morombo. Ukitokea mjini, panda adala ya Kwa Morombo dampo, mwambie akushushie kituo cha Serengeti. Pale pana bango letu pale la Huduma ya Kristo lina msalaba wa blue na nembo ya hii logo unaiona hapa juu.
Alafu teremka na barabara hiyo inaonyesha hapo ya vumbi, mita kama 200 tuko hapa. Lakini pia tumeanza ziara ya kutembea kwenye maredio kwa ajili ya kufundisha watu waweze kumjua Mungu vizuri. Kwa tumeingia redio maalum pale, tuna kipindi pale saa 3:30 usiku kila siku ya Jumamosi, na pale sio bure, unatoa pesa pale. Kwa hiyo endelea kuchangia pesa yako ipeleke Injili. Wale ambao mnatoa zaka zenu hapa na sadaka ndizo ambazo sasa zinafanya tunawafikia watu wengi zaidi. Kuna watu kabisa hawana smartphone hizi, wengine hata mabando tu ya kuangalia hapa hawana, wengine ni watu wazima, ni wazee sana, muda wa kupita YouTube kwa hawana tena, wao ni redio tu, na wao pia lazima tuwafikie hao watu. Kwa hiyo tuna mpango huo wa kuanza kwenye maredio na baadaye kwenye television huko. Kwa hiyo tusapoti, msapoti, toa fedha yako ije hapa tufanye kazi ya Mungu vizuri. Na pia wale ambao mpo kule kwenye ma TV na maredio pia, hii ni kazi ya Mungu, mtufanyie discount, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu. Najua ndio na nyinyi pia mnalipa, lakini pia na sisi msitufanyie biashara, kwa sababu inakuwa ni biashara kwamba nazungumza hivi alafu napata pesa, ni sawa sawa, lakini tunahitaji kuwafungua watu ufahamu na akili. Kwa hiyo tukiwajieni watu wa radio na TV, msitufanyie biashara, mtufanyie huduma, yaani mtuhudumie na sisi tuwahudumie, mfanye discount ambayo tuta afford. So, yaani bei isiwe kubwa sana, sababu pia nimejaribu pia kuingia kwenye zunguka kwenye baadhi ya maredio fulani hapa kabisa, mtu anaona kama hii ndio opportunity, anakupiga bei karibia mara tatu ya uhalali. Kwa hiyo si vema. Tukifanikiwa kuwafundisha watu wakamjua Mungu vizuri, ina faida pia kwa nchi nzima. Nchi ikiwa ina wajinga wengi, hatuwezi kuishi vizuri katika hii nchi. Kwa hiyo tusaidiane hapo. Wewe ambaye kabisa Mungu amekuinua kiuchumi, tuchangie tu, uchangie tu vizuri, usione hasara kutoa fedha yako hapa kufanya kazi ya Mungu. Namba zetu zinapita hapo chini, zingine ziko hapa, akaunti za benki. Tuchangie na Bwana atakubariki. Amen.